Naam. Habari, natumaini popote ulipo hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Uvira Chemchemu ya Vipaji, na hii hapa ni MTV na jina langu naitwa Sadiki Isa almaarufu unaweza kaniita The King Manjonjo. Hapo kabisa tutakuwa na quality nzuri sana zaidi. Bila shaka siku ya leo kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwa tunaleta adapt mpya mpya, exclusive interview, na siku ya leo tumetembea kwa msanii ambaye wanazoea kumuita Belami Muka, na hapa ni kwake kama mnavyoona maeneo, mandhari ya nyumba ilivyokuwa mazuri na nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi kama vile Mapya TV hatukupenda tupite siku ya leo bila kufanyaje, bila kupita na kumuuliza angalau maswali mawili matatu na nini. Nadhani kwamba unajiuliza kuhusiana na msanii huyu hapa kwa kuwa kama unavyoona kwenye platform zake anavyozidi kufanya vizuri, msanii ambaye anawakilisha vizuri sana Uvira, Fizi kwa ujumla, naweza kusema Sud Kivu yote kwa ujumla, kwa zile nyimbo za asili au wale ambao wanapenda zile nyimbo za asilia, na nadhani kwamba utakuwa utajipatia vitu vingi sana kutoka kwake. Bila shaka ungana nasi MTV au unaweza kusema Mapya Uvira. Usikose kusubscribe, kushare na comment akaunti yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata exclusive interview. Naam, karibu. Yeah, bana, mambo vipi?
Ah, ni fresh ndugu yangu.
Uko poa?
Poa sana. Leader kweli kweli.
Ah, nakuona kabisa alivyokuwa safi na nini hivyo, ndo style na nini. Naona wewe ni shabiki wa Barca ama?
Eh, unajua bwana, mambo ya mpira nilikuwa nayo kitambo. Nilikuwa mpaka mchezaji wa mpira mimi zamani.
Oh.
Yeah. Nilikuwa nikicheza mpira zamani, lakini baada ya kuungana na mziki nikaanza ona mpira wapi.
Awendi.
Lakini nilikuwa mshabiki wa timu hii.
Bila shaka.
Yeah.
Oh, tukiachana kwamba na mambo ya mpira, nadhani kwamba leo tumekuta kwako hivyo na nini, lakini bado sijamuona waifu. Kulikoni, bado hujachukua jiko?
Ndugu yangu, mambo ya waifu, sijakuwa na wife kwanza. Kwa sasa sijakuwa na wife, lakini akikuwa mtajua tu.
Au vipi?
Nitawatambulisha.
Unadhani kwamba unaogopa nini kuwa na wife?
No, siogopi. Ni mambo ya, si unajua, ni kuweka kwanza mambo sawa tu.
Kuweka sawa.
Sio eti kuogopa ya.
Bila shaka. Basi tukiachana mambo ya wife, nadhani vile vile kwamba wewe ni msanii ambao watu wengi wanakujua kwa zile nyimbo za utamaduni zile za asili zile. Belami, unadhani kwamba nyimbo hizi hapa kwako wewe unaona kama zina faida kubwa sana kuziimba?
Kiupande wangu mimi zina faida. Zina faida sana, zina faida kubwa sana. Si unajua kwanza ni lugha yangu na uwaga naipenda sana. Hata niimbe lugha zingine lakini Kibembe siwezi kaacha, ndugu yangu. Eh. Si unajua kuna Wabembe wengi ambao wamezaliwa sehemu tofauti tofauti na tena tofauti na kwetu nyumbani, kwa sababu ukisema Mbembe yupo, unaona, lakini wengi wamezaliwa si Marekani, wapi, sehemu tofauti, nchi mbalimbali Yeah.
Tofauti tofauti. Yeah, bila shaka.
Sasa hao watu ili wajue lugha na kujua tamaduni ni lazima sisi tuwahimize au tuwafanyie vitu ambavyo vitasababisha wao wajue tamaduni zetu.
Unadhani kwamba katika nyimbo zako za asili, je, kwa kuimba wewe nyimbo za asili unadhani kwamba wale ambao wako nje za nchi, kwa mfano Wabembe ambao wako Marekani na sehemu zingine, unadhani kwamba ndio kuwarudisha katika utamaduni wakati wenyewe kule Marekani wameshazoea mambo ya Kimarekani ya kizungu na nini, mambo kama hayo?
Unajua utamaduni au kuzoea kitu inakuwaga ni kama wengine wote wameshazoea. Unaona? Unajua watu wawili watatu wakizoea, wa karibu yake atazoea tu. Atazoea.
Bila shaka.
Bila shaka kabisa, ni bidii, si tu tuna bidii, tutawaelimisha hivi.
Vile vile katika music zako ambao unafanya za asili hizi, unadhani kwamba watu wengi wa Fizi na Wabembe wengine ambao wako nje za nchi, unadhani kwamba huwa wanapokea kazi zako vizuri?
Kazi zangu zinapokelewa vizuri sana. Yeah, kwa sababu kupokelewa kwa kazi, tazama mtandaoni. Kwa sababu muda huu kazi inabebwa na mtandao.
Safi sana.
Kazi yako haiwezi ikafika mbali kama mtandao hujaupokea. Ukiona mtandao unapokea kazi yako poa, jua kazi yako inapendwa, inapokelewa poa. Lakini ukisubiri eti mtaani tu, yani utakuwa mtaani kwako basi. Au utaenda kimataifa na utaenda sehemu kubwa, sehemu mbalimbali.
Mziki wa asili unadhani kwamba kama vile wewe ambao tayari umeshazoea kuimba hizi nyimbo za asili, unadhani kwamba unaweza katoboa kimataifa?
Kutoboa kimataifa vinawezekana sana kwenye nyimbo hizi. Ni jambo la sisi tu wenyewe Kuwezesha ili tutoboe kimataifa. Sababu ni wengi, ni wasanii wengi ambao wanaimba nyimbo za asili na wanatoboa kimataifa wa nchi zingine, lakini wapo. Wapo kabisa.
Kwa nadhani kwamba kuna umuhimu mkubwa sana ambapo msanii akiimba nyimbo za asili na anaweza kupata ile mafanikio makubwa kusema kwamba anaweza kutoboa kimataifa.
Oh, mimi nakwambia hivi, vinawezekana sana. Vinawezekana sana. Wapo wasanii wengi ambao wanaimba nyimbo za asili. Nenda Magabo, si mawapi Magana huko, utaona gisi wenzetu wanatoboa tena nyimbo za asili.
Sawa sawa.
Amapiano. Ile ni biti ya asili.
Biti ya asili.
Biti ya asili hiyo. Lakini kwa sasa ni kimataifa, ulimwengu mzima mapiano inapigwa na watu tofauti.
Kuna wengine wanasema kwamba labda huenda kupitia hii music ambazo za asili ambao wanasema kwamba ni wanaimbia tu watu wenyewe tu ambao ile kabila na si watu wengine, kwa mfano ambao wanasema Kiswahili. Kweli hiyo ina ukweli ndani yake?
No, sio hivyo. Kwa sasa hivi kwanza nikwambie kweli, wimbo wa Kibembe unachezwa na watu ambao sio hata Wabembe, wao wengi sana. Mpaka na wazungu wanacheza Kibembe, bro.
Wacha we.
Oh, wewe unaona pisikali yetu imechezwa na Wabembe. Tena na wazungu.
Na wazungu,
Wazungu wanaimba Kibembe, wanacheza Kibembe, wanaimba Maindombe, Maindombe wataliwa na mamba, mzungu.
Mzungu Bila shaka.
anaimba. Unaona? Yaani tukipambana sana hata wote wazungu watakuwa wanaimba Maindombe, wanaimba Kibembe tu free.
Ya, kwa hiyo kuna muhimu sana mkubwa sana kwamba watu wajifocus na kuimba nyimbo zao za asili hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah. Bila shaka. Tukiachana na huko, nadhani kwamba wewe ni mmoja wa wasanii ambao umeshafanya kazi na wasanii wengine kama vile kina Sadibaba na kina Bernard. Umuhimu gani wa kufanya kazi na hawa wasanii ambao nimewataja hapa ambao wewe unauchukulia sana zaidi?
Umuhimu wa mimi kufanya na wale wa jamaa, wale ni blaza zangu. Ni blaza zangu licha kwanza kuachana mambo ya muziki. Ni kaka zangu ambao wamenisaidia vitu vingi sana kuachana kwanza na muziki. Yeah. Ni yani kutajia wema wao kwangu. Wa tofauti na muziki kwanza. Hautokubali. Wale ni ndugu. Wale ni ndugu. Usione vile wale wa jamaa. Watu wakubwa sana. Unajua kama Sadi watu wanamchukuliaga poa zaidi hapa. Wanachukulia poa tu kwa sababu si tupo hapa. Lakini sio mtu wa kawaida yule. Sio mtu wa kawaida sana.
Baadhi ya watu wanasema kwamba labda Sadibaba amebadilika kutokana na labda huenda hasikiki sana hapo Uvira sana zaidi, labda huenda kwa sababu amebadilisha mziki wa asili, ametoka katika ile mziki wake ambao alikuwa na wimba wa kawaida yule, tunasema labda niseme ni international song na kwenda katika mambo ya asili hivyo yani. Yani ametoka katika uzungu na kwenda kwenye asili hivyo, ndio sababu ya Sadibaba labda huenda kuisha hivyo na nini, mambo kama hayo hivyo. Je, wewe kama vile wewe na msanii ambaye umepitia hizo kazi, hiyo unaichukuliaje?
Sadibaba hajaisha. Sadibaba hajaisha. Tembea na Sadibaba kutoka Bukavu, fika naye mpaka Fizi kwetu, barabara nzima nenda unauliza watu huyu nani, kila mtu anakuambia Sadibaba, Sadibaba, Sadibaba. Unasikia? Bado yupo tu. Ana trend yupo. Kwani unajua kubadilisha mfumo wa kuimba, sema ni sisi ni watu ambao nimeshakwambia tena, ni watu ambao tunataka kuelimisha mila yetu zaidi. Unasikia? Tunataka watu ambao zaidi Wabembe ambao wamezaliwa sehemu tofauti tofauti. Warudie kwenye hali zetu, wajue utamaduni wa Kibembe. Ijapokuwa unaweza kuwa tajiri, una hela, una mali, yani we tajiri kweli. Lakini hauwezi kuwa tajiri ambao hujui tamaduni zako. Unaona? Kwa ni hivyo tulikaaga chini tu. Sadibaba naye unajua ni mtu ambaye anataka sana mambo ya kuelimisha watu.
Bila shaka.
Hata nyimbo zake za mbele utasikia kuna nyimbo za kuelimisha kabisa.
Ukifuata nyimbo zake nyingi za kuelimisha.
Za maisha sana, Hivyo yani. Na akaona no, ni vema sana tutangaze Kibembe. Ndio maana unaona
Vizuri sana zaidi. Unadhani kwamba katika kolabo zako ambazo ushafanya na Sadibaba ni kolabo ya aina gani au ni mziki gani ambao wewe uliona kabisa baada ya kufanya naye na ilikuongezea hatua fulani?
Kolabo ambayo nilifanya naye ikaniongezea hatua ilikuwa ni kolabo ya kwanza. Ilikuwa ni ya Lemba, ni Kibembe.
Lemba. Ikiwa na maana gani?
Lemba Lemba yani kupatia mtoto yani mke wako tu, yani lemba ni kisa vile sitakuelewesha Kiswahili kwa sababu ni ngumu. Lemba ni kama vile unaona kama kitu hiki kinataka anguka lakini uko unakishika.
Unakisogeza, yani kisianguke.
Yani kinataka anguka sasa uko unakishika kisianguke. Hivyo yani sambamba na mke wako. Mambo kama haya.
Bila shaka nadhani kwamba mtazamaji anajifunza mengi sana zaidi, kakibembe kamoja kamoja lemba, unaelewa kitu kama hicho hivyo. Twende moja kwa moja Belami, sasa baada ya kufanya Lemba na ndio ukaanza kuona sasa matunda ya muziki na nini hivyo yani.
Hapo nilipofanya hiyo kazi nilikuwa sijaona matunda, bali ilinitafutia connection tofauti tofauti.
Connection, okay.
Baada ya hiyo kazi nilikaa tena kimya, kwa sababu unajua ilikuwa ni mara ya kwanza najitafuta tafuta nipate audio, nipate video, tafuta ya.
Video, yeah.
Lakini watu ambao waliniunga kwanza mkono, Sadi, Bernard, Waliniunga mkono sana.
Bernard, yeah.
Nikatulia hivyo tu, afu kufuatana tena na majanga yangu ya maisha tofauti nini, familia, nikatulia kwanza. Ya ikabidi nikae kwanza kimya, nikaa kimya kitu cha mwaka hivi. Nikakaa kimya kwanza, unaona. Lakini nilivyokaa kimya hivyo kuja kuchipuka tena, nikafanya ngoma yangu ya, ilikuwa ngoma gani ile? Mabu we, mabu we.
Mabu eh.
Mamukwe.
Mamkwe. Ndo mabu eh.
Si unajua nyimbo zetu ni za kuelimisha elimisha sana.
Sawa,
Mabu we ni mamukwe. Ile vita ya mwelekazi na mkwe, mama mkwe, ya hivyo tu. Ile kazi nayo ikapokelewa poa kabisa, iliendaga poa. Sio poa Kawaida yetu, lakini ilienda poa tu.
Kivile.
Nilivyoachana na ile nikatoa ingine sasa ya wane mwana niliyoshirikisha Bernard.
Bernard, yeah.
Nilivyotoa ile ilikuwa ya moto sana. Ya moto mpaka sasa hivi kwenye nyimbo zangu zote.
Naona YouTube inafanya vizuri pia.
Yeah, YouTube ndio inafanya. Yaani ina viewers si ma elfu ngapi? 400,000 kama na ngapi?
Kama vile yani watu yani kama vile 40, kama vile 4,000K hivi.
4,000.
Yeah, bila shaka.
4,000. 100, 400.
400.
K 400 kama na ngapi hivi, sijaangalia machenga ya Inapiga kweli kweli. Kwenye mtandao hiyo ndo video ambayo ina viewers nyingi kwenye nyimbo zote. Na ndo wimbo wangu ambao uliniunganisha na watu tofauti tofauti na ikanizalia matunda kidogo kidogo.
Ikakuzalia matunda.
Yeah.
Yeah, bila shaka. Kabla tujasonga mbele, hebu turudie nyuma kwenye muziki wako kidogo. Na mwanzo kabisa wewe kama vile wewe umesema kwamba ulianza kidogo, ulikuwa unajisogeza polepole na nini kwa kulipia, kwa kufanya studio na nini hivyo. Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa ni kigumu sana zaidi ili wewe kukamilisha katika mambo yako ya music?
Kitu ambacho kilikuwa kinanikosa sana na kunifanya niwe katika hali ngumu ilikuwa ni swala la video. Swala la video, kwa sababu audio unajua haina hela nyingi sana kama video. Unaona? Nilikuwa nafanya nikitoa wimbo, nikirekodi wimbo ili nipate video, yani kusota sana. Kusota sana, unajua kipindi kile bwana ni kujitumatuma, unajua unaenda fanya makazi ya kufyatuliana matofali. Unachimba mifereji si nini, unang'oa visiki. Wanakulipa uking'oa kisiki kimoja wanakulipa 500. Alafu kisiki kimoja unaking'oa kuanzia asubuhi mpaka kama saa 8 hivi, saa 10. Yaani unasota, unashindia 500.
Yani
Piga hesabu hapo.
Ili upate hela ya kupia video, manake hapo tayari.
Yani wewe unafanya kwanza kama ni miezi 6. Unatafuta hela za video.
Bila shaka.
Unaona? Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inanisumbua sana.
Vizuri sana. Na unadhani kwamba kipindi hicho ugumu ulikuwa ni huyo huyo tu?
Kipindi hicho huo ndio ulikuwa ugumu tu.
Na mashabiki kipindi hicho ilikuwaje ili mpaka ifikie wakati unatoboa na nini mambo kama hayo?
Mashabiki kipindi, unajua mtu ukiwa na kipaji, ukiwa na kipaji chenyewe kinajionyesha tu. Nilifanya wimbo wangu wa kwanza. Nilivyoimba tu wimbo wa kwanza, ijapokuwa ulikuwa ni wimbo wa vile vile kubangaiza, lakini watu walikubali, wakasema jamaa ana kipaji. Kwa ana kipaji. Na nikapata mashabiki, mashabiki waliongezeka kabisa, nilipata mashabiki.
Bila shaka. Nadhani kwa sasa unafanya kazi zako Fizi na Uvira bila shaka. Kitu gani ambacho kilikuweza kuinspire zaidi uweze kufanya kazi ngambo zote mbili, yani kwa ujumla upo huku na upo huku, mara tumekuona kina Bernard huko na tunakuona na wengine wasanii ambao hapa mbele tutakuja kuwataja baadaye.
Si unajua nilivyokuwa nafanya hii zile nyimbo zetu za asilia nini. Si unajua mashabiki tunafanya kazi kwa sababu ya kufurahisha mashabiki. Unaona? Ijapokuwa tunaelimisha lakini ni kujitahidi kufurahisha mashabiki pia. Sasa nilivyokuwa nafanya vile, kuna mashabiki wangu ambao walikuwa wanasema bro, ungekuwa unatuchangia kila siku, wanasema sema hivyo, nikitoa wimbo mpya wa Kibembe wanasema hivyo, wanasema hivyo. Nikaona no, bora niwafurahishe wengine ambao wanaona kama vile na
Bila shaka. Na tayari umebadilisha sasa, tumeona ngoma mpya ambayo imetoka ambapo umemshirikisha mmoja wa wasanii wakubwa hapa nyumbani ambaye ni Mr Gave. Vipi wimbo huyo hapo ilikuwaje mpaka ukafikia kumshirikisha msanii kongwe hapa nyumbani Mr Gave?
Unajua Kwenye kila kazi ni lazima uwe kwanza na target, uwe na fikiria mbele ya kufanya kitu. Yeah. Nilivyomshirikisha yule jamaa, nilikuwa mtu ambaye niliwaza nikakaa chini hivi ili niwafurahishe mashabiki zangu wa huku, ni lazima nitumike na mtu ambaye ana jina lake sehemu.
Bila shaka.
Unaona, ndio maana nilikaa chini nikampigia bro, moja mbili tatu, nataka tufanye kazi. Mtu watu akanielewa, unajua tena ni blaza, akanielewa, akaniambia dogo, hamna shida, tufanye hivi, tufanye hivi, fanye hivi, tufanye kazi. Kazi ikafanyika.
Na unadhani kwamba, najua kila kazi huwa haikosi ugumu, na ugumu gani ambao ulioupata wewe ili kwa kumpata Gave?
Ugumu ambao niliupata ulikuwa ni kutokana na management yake.
Yeah, okay.
Yes, unajua ni mtu ambaye hakuna star ambaye anakosa management. Hawezi kawa star na jina bila management. Yeah, nilimwambiaga vile mara ya kwanza. Akaniambia dogo, mimi sina shida, sina shida, sema tu inatakiwa niongee kwanza na management yangu. Lakini tutatumika tu kwa sababu nitawaelewesha kila kitu, kwa sababu si wote ni wamoja, si unajua tena.
Bila shaka.
Lazima tutumike kazi. Basi nikawa nasubiria tu mpaka aongee na management yake. Kila nikimpigia, bro, vipi sasa, vipi sasa, bado nawaelewesha, bado nawaambia ambia kwanza hapa, kwa sababu naleta majanga, si unajua tena management, mikataba, ukienda tofauti na mikataba ni shida. Kila siku ikafanya kama kitu cha mwezi hivi, naulizia ulizia tu.
Ili umpate.
Ikatokea siku akanizingua sasa, akaniambia dogo, hamna shida, nimeshaongea naye kila kitu, management yangu imekubali. Kwa hiyo ni swala la jiandae sasa tufanye kazi.
Ya pale pale tukienda, mmeingia studio na saizi ngoma tayari ipo hewani. Moja ngoma kali na ya moto zaidi. Kwa nini mlitumia title ya Kibembe na msitumie title ya Kiswahili?
Unajua nilitumia title ya Kibembe kwa sababu unajua kama nilivyokuambia mimi ni mtu ambaye napenda Kibembe sana. Najua Kiswahili, najua Kifaransa, lakini napenda Kibembe sana.
Ya nyumbani asili kule kule.
Asili. Ndio maana nikaona bana, ili nifanye huu wimbo ni lazima nitafute titre ambayo inaendana na Kibembe kwa sababu nikifanya hivi, nikifanya Kiswahili tu peke yake, Wabembe nao watu ambao wanapenda nyimbo zangu ah, wewe vipi, mbona hivi?
Nyimbo zako, Mbona kama inabadilika?
Yeah. Lakini nikichanga Kibembe na Kiswahili wataona wao huku watasema poa, huku ni poa tu. Unaona, kwa sababu ni utofauti vile vile. Yeah.
Tuende moja kwa moja. Siku za nyuma hapa palitokea skendo fulani iliyotokea ambapo msanii ambao uliweza kumshirikisha katika ngoma yako hii mpya aliweza kuposti picha akiwa ananunua muhindi barabarani hivyo, anakaranga na kula barabarani kama vile msanii. Nadhani kwamba uliona picha hiyo na labda uliweza kuona posti hizo zinapita pita hivyo. Wewe kama vile wewe ulichukuliaje na kuja kwa kuzingatia kwamba Gave kwa sasa ni mmoja wa wasanii ambao wana mashabiki wakubwa, mashabiki wengi sana zaidi, wewe kama vile ulichukuliaje?
Ile ni kawaida ndugu yangu. Ni kawaida sana. Unajua kwenye maisha ni lazima kuwa mtu ambao usiwe mtu wa kujibrand brand sana, kuonekana mtu yani mtu wa ajabu ajabu sana, kuwa simple tu. Kuwa simple. No, kama mimi najifanyaga simple sana watu. Mimi naonaga DM za watu utakuta hata dogo mdogo sana nini. Bro vipi? Kijana vipi na ni mdogo yani kijana vipi? Safi tu, safi, poa poa. Yani mambo ya hivyo ni usimple simple tu.
Usimple, yeah. Unadhani kwamba mtu ukiwa simple ndo kupoteza nafasi yako, kwamba Belami, mimi nikiwa simple nitakuwa naachia nafasi yangu, itakuwa napotea hivyo?
Sio kupotea, sio kupotea. Unajua kuna style ambayo mtu anajikamata. So eti uwe simple, sasa ndo uwe simple ya kujishusha heshima. No, sio hivyo. Mtu anakuwa simple mfano mtandaoni vile. So eti unakutana kutana na watu mtaani, no, sio hivyo.